Usikate tamaa, mtumishi mwenzangu, niko hapa kukutia moyo, na wewe asubuhi yako inakuja, na wewe asubuhi yako inakuja. Usikate tamaa, Mungu atakukumbuka na wewe. Vumilia tu hizo aibu, vumilia tu, ni za kitambo. Asubuhi yako inakuja, hata kama hauzai utazaa tu. Subiri tu, Mungu atakupa. Subiri tu, Bwana atatenda kwa wakati wa Mungu. Atakujengea na nyumba, atakusitiri Mungu. Mungu atakusitiri, atakutoa kwenye nyumba za kupanga, atakujengea na wewe nyumba yako. Mungu atakupa mavazi, Mungu atakuinua na wewe. Zamu yako inakuja. Nataka niombe Mungu. Karabasherarara. Riakandarababarebosayalalaba. Riekotoroboserarabayende. Riakatananamayentokotorobosaira. Ulisema hautaniacha hata ukamilifu wa dahari. Nimeona wema wako nikiwa hai. Yakatarabashekata. Nataka nikuombee hapo ulipokaa. Naomba tu usimame, uweke mkono wako kifuani. Nataka kuachilia baraka, nataka kutamka baraka. Bwana ameniagiza nitamke baraka. Bwana ameniagiza nitamke, na amesema nikitamka itakuwa. Amesema nikitamka itakuwa. Amesema nikitamka itakuwa. Wale wote waliotoa sadaka zao, hata ambao hawakutoa sadaka zao, nataka nitamke baraka popote walipo, hata kama ni Ulaya. Mungu hana mipaka wala hazuiliwi, anafika mahali pote, yupo. Nataka nikutamkie baraka. Weka tu mkono wako kifuani. Mungu Baba uliye mbinguni, wewe ambaye umeniita katika utumishi huu Mungu, baba yangu, ukaniita nikutumikie katika miaka ile, nikakutumikia katika hali za shida, ukanitoa katika hali ya chini, ukaniinua Mungu. Asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo sikuitegemea, ambayo sikuiwaza. Pale ulipoinua mawe yakaongea Baba, ukisema iwe inakuwa. Mbingu imeniheshimisha, mbingu imefanya kitu, mbingu inanisherehekea leo. Karabosha lalabaye katabayeta namaste akaye. E Mungu, nakushukuru kwa ajili ya yule mtu aliyetoa wazo mtandaoni akasema, kwa nini tusimnunulie mama gari? Naomba Mungu mtazame, umtendee mema, wabariki na watu wote waliochukua lile wazo wakalifanyia kazi. Umbariki na dada Resti ambaye alienda mbele kama shujaa akisaidiana na Lilian Mwasha, wakasema tutaenda mbele kama mashujaa, tutakubali yote, lazima kitu kifanyike. Asante kwa ajili ya kamati yote, asante kwa ajili ya viongozi wote, viongozi wote, asante kwa ajili ya watu wote kokote waliko Bwana, nakushukuru kwa ajili ya sadaka zao walizozitoa kwa ajili yangu mtumishi wako. Naomba uwabariki wale wasio na watoto, ukawape watoto, wanaohitaji ndoa ukawape ndoa. Mungu, wasio na kazi ukawape kazi. Wabariki wafanya biashara Mungu, wabariki wafanya kazi Mungu, bariki watoto, bariki wakubwa, bariki familia zao, Pamoja na wagonjwa Mungu, wanaougua, walioko mahospitalini na majumbani, naomba malaika wako wapite huko, damu ya Yesu ipite huko, ukawaponye Mungu. Naomba huruma zako Bwana. Watu wametuma sadaka zao Bwana, naomba ukazipokee na kuzitakabali, ukawabariki watu wote Mungu, waguse kila mmoja mmoja. Wengine ni watumishi wako Baba, wakumbuke watumishi wako walioko katika hali ngumu Mungu, ukawavushe na wao kwa utukufu wako. Ninaachilia baraka Mungu, wabariki watu wote walioingia ndani ya ukumbi huu, na wengine wako nje, na wengine wako mikoani hawakuweza kufika hapa, na wengine wako nje ya nchi. Mungu watendee mema. Naomba mbingu ziwatendee mema, naomba uwakumbuke, naomba uwatendee mema. Unisaidie na mimi kuendelea kuwa mtoto wa Mungu, nikutumikie, nimalize mwendo salama. Nimeukataa ufalme wa giza, nimeukataa ufalme wa shetani, nimeukataa kwa jina la Yesu. Ninaukubali ufalme wako Yesu Kristo. Ninakupokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Najua umeniongoza Bwana, endelea kuniongoza, unisaidie Bwana, niwe mtoto wa Mungu, uninyenyekeshe, unifinyange, unisemeshe, uniongeleshe, unisaidie kuhudumia watu wako Mungu. Wabariki watu wako, wabariki watu wako, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.